Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ni update ambayo inahusiana na Harmonize Konde Boy, yule jamaa ambaye kwa sasa hivi ana trend zaidi katika mitandao ya kijamii kutokana na couple mpya kabisa, kutokana na mahusiano mapya ambayo anajihusisha nayo sasa hivi. Huyu si mwingine bali ni Kajala Frida au Kajala Masanja. Ni kwamba Harmonize bwana, kila kukicha amekuwa akija na tukio jipya, akiwa na kitu kipya, yani ni kwamba couple yao imekuwa haipoi haiboi. So ni kwamba siku ya leo kuna story moja ambayo imetrend zaidi. Ni kwamba niko hapa kwa ajili ya kukuletea update hiyo kiundani zaidi. Kama bila shaka utakuwa umeshakutana nayo sehemu tofauti tofauti, lakini niko hapa kwa ajili ya kuletea detail in deep zaidi. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Harmonize siku ya leo bwana aliamua amzawadie mpenzi wake, ambapo alimfuata kule gym. Tunafahamu kabisa kwamba Kajala ni mtu ambaye anajihusisha sana na mambo ya gym, yani anajihusisha na mambo ya fitness, anafanya biashara hizo na vitu vingine kama hivi. Kwa hiyo muda mwingi sana anakuaga yuko gym. So ni kwamba Harmonize alimfanyia kama surprise, alimfuata gym and then akamtoa nje, ambapo Kajala yeye mwenyewe alikuwa hajui nini kinaenda kuhappen, na ndipo alipoenda kuonyeshwa gari aina ya Crown. So ni kwamba Harmonize bwana amemzawadia Kajala Crown, lakini kuna kitu kingine ambacho amekizungumza Harmonize, ambapo amesema kwamba ile ni zawadi, yani ile ni gari yake ndogo, yani amemnunulia gari ndogo kwanza, then atamnunulia gari nyingine kali zaidi, ambapo bado Harmonize hajaamua kuweka wazi kwamba ni gari gani atamnunulia, lakini ameahidi tu kwamba hiyo itakuwa on her birthday, akiwa anamaanisha kwamba siku ya birthday ya Kajala ndipo ambapo Harmonize atakuja tena na zawadi nyingine. Kwa hiyo tumeshajua kabisa kwamba zawadi ya birthday ya Kajala itakuwa ni gari, lakini hatujajua bado ni gari ya aina gani. Lakini kwa raundi hii hapa ameamua kwanza amchukulie Crown. Kwa hiyo alienda mpaka showroom, ameshare hizo video kama unavyoona hapo, ni kwamba alienda kwanza showroom akatafuta gari ambayo inamfaa, akaona Crown ndio itakuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo moja kwa moja akainunua and then akaenda kumsurprise nayo kazini kwake pale gym. So ni kitu ambacho kiukweli ameonyesha mapenzi ya dhati. Wanasema kwamba mwanamke mzuri anahitaji matunzo. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo tunaanza kuviona ni kwamba Harmonize anajitahidi sana kuwa romantic na kila siku anakuja na kitu kipya. Na pia vile vile sasa hivi kumeanza kusambaa sana katika mitandao ya kijamii. Kumekuwa na video nyingi sana zimesambaa zikionyesha mambo ya zamani. Kwa inasemekana kwamba wawili hawa bwana walikuwa pamoja tokea enzi zile. Kama unakumbuka vizuri, Harmonize alishawahi kwenda kufanya wakati ana launch ile album yake. Tokea kipindi Harmonize ana launch album, inasemekana kwamba walikuwa wana ukaribu kama washikaji. So hiyo ni baada ya Harmonize, baada ya Kajala kumwimbia Harmonize wimbo wa birthday kama surprise siku ile, na kitu ambacho kilimfanya Harmonize awe emotional sana na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwa kipindi hicho inasemekana walikuwa marafiki wa karibu. So siku zilizozidi kwenda baada ya Harmonize kuachana na Sara, ndipo mambo yakawa moto, wakaamua kuwa pamoja. Na kuna update nyingine nzito zaidi kuhusiana na swala zima la kuachana kwa Harmonize na Sara. Mambo yamekuwa moto kweli kweli. Kwa hiyo stay tuned, nitakuletea update zote, japokuwa muda mchache, mambo ni mengi, lakini tutajitahidi sana kukusogezea update hizo zote, usipitwe na kitu chochote. So ni kwamba sasa baada tukirudi katika main topic ambayo niko hapa leo kuizungumzia issue ya zawadi. Kuhusiana na issue ya zawadi, ambapo katika zawadi ambayo amempatia Harmonize amempatia Kajala, ni kwamba watu wameanza kutoa maoni yao tofauti tofauti kuhusiana na situation hiyo. Ni kwamba tumemwona kwamba Harmonize amekuwa akitoa sana Crown. Amekuwa akitoa sana Crown, hata baadhi ya vijana ambao wapo katika lebo yake ya muziki amekuwa akiwakabidhi zawadi ya Crown na vitu vingine kama hivyo. So ni kwamba Crown imekuwa ni moja kati ya gari ambazo Harmonize anazikubali sana na anaona kwamba zina fit sana au zinawapa furaha kila mtu ambaye anampa gari hiyo kama zawadi. So ni kwamba kupitia kurasa tofauti tofauti kupitia page tofauti tofauti katika ukurasa wa Instagram, ni kwamba hiyo ni habari ambayo imetrend sana na watu wamekuja kutoa maoni yao. Kuna mtu hapa amesema kwamba penzi linaenda speed sana, Harmonize ameenda showroom kumchukulia Kajala Crown mpya. Watu wamekuja kuweka maoni yao sasa kuhusiana na swala hilo, ambapo huyu hapa anaitwa Chris Paul amesema kwamba mwenye kapata zake za CRDB kaona amnunulie gari mke wa majani. Amesema hivyo kwamba Ni kwamba baada tu ya Harmonize kupata pesa za CRDB, tunafahamu kabisa kwamba nilikuletea update hata siku ya jana kwamba Harmonize amepata pesa, sorry, hajapata pesa directly, ila tunaweza kusema kwamba amepata deal, yani endorsement deal, na endorsement deal waga obviously linakuja pamoja na mpunga, yani pesa nazo pia lazima ziingie. Kwa hiyo baada ya kupata pesa nyingi labda, na kwa sababu amefanya hii ni endorsement na kampuni kubwa, sio kampuni ya kitoto, ni CRDB Bank, moja kati ya benki kubwa sana za muda mrefu hapa Tanzania. So ni kwamba pesa ambayo atakuwa amelipwa sio ya kitoto, basi ameona moja kwa moja, yani asilaze damu. Amepata deal jana, leo akaenda kumchukulia crown mpya kabisa mpenzi wake Kajala Masanja. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kimehappen, lakini bado kuna mtu mwingine hapa anasema, Cox Wadayo, yeye anasema kwamba bwana P Funk alimnunuliaga sendo tu, akampa na mimba. Huyu anazungumzia issue ya mpenzi ambaye alipita wa Kajala. So kuna mwingine hapa anaitwa Sexy Boy Kajeri amesema kwamba mwanaume ni hamu tu mjini kwa sasa, tukubaliane. Wengine wafuga, neno alilotumia hapa siwezi kulisema. Lulu Smile amesema kwamba kuna watu wana raha humu duniani jamani, mahusiano hayana hata mwezi tayari gari, sisi wengine hata mahusiano yenyewe hatuna. Mtu mwingine hapa anaitwa Eveline Lavia 12 amesema kwamba namtaka mganga wa Kajala please. Anahisi kama vile Kajala atakuwa ametumia kidogo ndumba kuhakikisha kwamba Harmonize anakuwa haruki na anatoa vitu kama anatoa matunzo ya hali ya juu kama hivyo. So mtu mwingine huyu hapa anaitwa Asma Nasib amesema kwamba bwana ni moto, Mungu aibariki kapo. Kuna mwingine anaitwa Clara 505 amesema kwamba tusubiri na wale vijana waliotoka kwa Kiba tuone kama watapewa pamoja na Angela, amesema hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Official Maxon 10 amesema kwamba mapenzi yakiwa moto hadi ngoja tuishie hapo. Alichokisema kidogo kinaweza nikisoma hapa kinaweza kikakuchefua. So huyu hapa inaitwa Baraka Sabra amesema kwamba jamani, hakuna hata wa kunipa bajaji jamani, hii ni huzuni. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Zahra Tabora amesema kwamba kifupi Harmonize alichoka. Ngoja tuishie hapo kidogo, tuendelee na makomenti nyingine, maana maneno aliyotumia hapa sio mazuri sana kwa jamii. So huyu hapa amesema kwamba wanawake wanene tuko vizuri. Huyu anaitwa Official Zulea. Mtu mwingine huyu hapa anaitwa, huyu anajiita Kajala wa Hamo amesema kwamba kwetu raha jamani, vipi walopaa Gambe na Richard, amesema hivyo. Mtu mwingine amesema kwamba acha tuendelee kuwasifia tu, hakuna namna. Huyu anaitwa Mami Mustair amesema hivyo. Isa amesema kwamba inabidi tukamtafute Kajala atupe mbinu. Huyu ni mwanadada amesema kwamba itabidi wamtafute Kajala wawape mbinu na wenyewe pia mapenzi yao ya shamiri kama the way mapenzi yake Kajala yanavyoshamili na Harmonize. So ni kwamba comment zimekuwa ni nyingi, watu wamelizungumzia sana swala hili, lakini kitu ambacho nimekinoti au comment ambayo nimeinoti kwa hapa kwa siku ya leo ni issue nzima huyu jamaa alikuja kuzungumzia issue ya kupata deal and then leo akaamua anunue gari. So hii ni fact. Ni kwamba jana alipata deal CRDB, wakaproduce, wakatoa huduma yao mpya kabisa na Harmonize alikuwa pale kama main character au center wa ile tukio, akatunga na nyimbo na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo obviously bank account yake itakuwa kidogo imeongezeka balance. Kwa hiyo moja kwa moja akaamua basi sio vibaya akashare na mpenzi wake kwa kumnunulia zawadi hiyo ya crown. So dondosha maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.